Naam, barabara kabisa wapenzi watazamaji wa Talent Online TV, lakini pia Talent Sport, tupo hapa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam na mtanange baina ya Simba Sport Club dhidi ya Singida United umekamilika kwa Simba kushinda kwa kishindo kabisa na kushusha hasira kutoka pale kwa watani wao jadi baada ya kupokea kile kichapo cha bao 1-0. Nao wamesema lazima tuonyeshe Singida kwamba tulikasirishwa na kipigo kile cha Morrison. Bwana, mchezo unakamilika dakika 90 kwa Simba kushinda magoli 8-0. Da, mchezo huu unakuwa ni hatari, lakini pia kama ilivyo kawaida yetu hapa uwanja Uhuru tuna mashabiki ambao pia walijitokeza kushuhudia mtanange huu na watazungumza tu machache kuhusiana na wao walivyotazama mchezo mpaka dakika 90 zinakamilika. Bwana, vipi?
Poa poa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Mbona kinyonge mwanangu?
Da, Simba nimehuzunika sana ushindi wao wa leo yani.
Kwa nini tena?
Ah, mimi sishangilii Simba, shangilia Yanga ndugu yangu.
Na? Lakini pia kwa unataka uniambie kwamba ulikuwa upande wa Singida au ilikuwaje?
Nilikuwa upande wa Singida lakini wameniangusha.
Wamekuangusha. Tumeona Meddie Kagere amerudi tena, amefunga magoli 4 peke yake na kufanikiwa kuondoka na mpira ule. Vipi kiwango chake? Kuna watu walisema kwamba Meddie amepotea katika ufungaji. Hii ni kutokana na nini ambayo imemfanya Meddie arudi? Huenda ni mazoezi au mfumo wa mwalimu wa leo?
Timu yenyewe tu amekutana naye mbovu, beki mbovu, ndio maana kashinda 4, bado hana kiwango cha aina yoyote kile.
Au sio?
Yeah.
Lakini pia tumeona kiwango kizuri cha Frega. Frega naye amerudi, lakini pia tuna Deo Kanda, nao wote walikuwepo vizuri. Vipi lakini unazungumzia vipi uwepo wao uwanjani siku ya leo?
Ni wachezaji wazuri kweli wote akina Kanda, lakini kwa game ya leo huwezi ukampa mchezaji yote cheo kwa sababu kutokana na timu yenyewe walokutana nayo. Wamekutana na timu mbovu, timu dhaifu, timu haishambulia, haina mipango. Ndio maana wameshinda goli 8 kipindi cha kwanza tumeona wameshinda 6.
Ndio.
Kwa hivyo hata wangesema wafunge nyingi zaidi ya 8 walikopo wanashinda tu.
Tumeona kadi ni nyekundu ile imetoka, eh? Ndio kwa Haruna Moshi Boban nadhani kitu kama hicho. Vipi kadi hii unaizungumziaje?
Kadi nyekundu ya halali, kama mtu kafanya kosa, mwamuzi katoa uamuzi huo, ni halali kupewa kadi nyekundu.
Na usio?
Yeah.
Mchezo unaokuja wewe Yanga unakutana na nani?
KMC.
KMC vipi, tunampiga ngapi?
Hawezi kutoka, kafa mnyama anatokaje KMC kwa mjina?
Kwa kikosi ambacho mnyama kaingia nacho leo, vipi kingepangwa siku ya Machi 8, ungefanikiwa kweli kutoka?
Hata kikosi chao wamepanga ndio iko iko. Yaani hao hata mechi 10 hawatoki zote 10, yani Simba na Yanga mechi 10, Simba hatoki mechi 10 zote.
Na usio?
Ya, kwa mpira huo.
Asante bwana. Bwana, ni moja kati ya mashabiki ambao pia waliweza kuhudhuria mchezo huu wa leo kati ya Simba Sport Club dhidi ya Singida United, lakini pia mchezo huu umekamilika kwa Simba kufanikiwa kuwafunga Singida United kwa jumla ya mabao 8-0. Na kwa haraka haraka tu ni kwamba magoli ya Simba amewekwa kimiani na Kagere ikiwa ni dakika ya pili, dakika ya 26, dakika ya 41, dakika ya 71. Lakini pia Kanda naye akafunga mabao mawili dakika ya 13, 18, lakini John Bocco Rafael hivyo amuita Adebayo akafunga dakika ya 19. Shiboub akamaliza kwa goli la 8 pale ikiwa ni dakika ya 60. Kwa hiyo mpaka mpira unakamilika, Simba imefanikiwa kushinda kwa jumla ya magoli 8-0. Lakini pia Simba inaendelea kujikita kileleni ikiwa na pointi siti kama 71 hivi namna hiyo. Basi niseme tu kwa takwimu hizi ni kushukuru kwa takriban dakika chache hizi kwa kuniazima macho na masikio yako, lakini nikukumbushe kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ili kumaanisha kwamba taarifa zetu zote zitakuwa zinakufikia hapo hapo ulipo. Lakini pia baadaye tutarudi tena kwa kuangalia msimamo mzima wa ligi kuu unakuwaje. Asante.